Sisi kupiga kura ni utaratibu wa kuhamasishana. Sasa kwa sababu tunakwenda kuwachagua viongozi wetu ambao tunakwenda kuwakabidhi dhamana ya kutuongoza, sisi kama serikali ya mkoa tungetamani watu wengi zaidi waende wakapige kura. Kwa hiyo tunawaomba pia, la pili, muhamasishe waumini wenu ambao ni sisi, twende tutoke kwenda kupiga kura. Watu walione kama jambo la kwenda kuchagua kiongozi ni jambo muhimu. Kisha kupiga kura, kila mgombea ambaye yuko pale kwenye karatasi ana mtu anaitwa wakala. Wa udiwani ana wakala, ubunge ana wakala, mgombea urais ana wakala. Nao wakala wala hatujawafunga sisi serikali. Anayetaka kuwapa mafunzo anajua mwenyewe, anayetaka kumpa kila wakala ugali anajua mwenyewe, anataka kila mtu ana wakala. Uchaguzi ni process ya kusaidia kupata viongozi. Kwa kweli lengo kubwa la kuitana hapa ni kusisitizana na kuomba namna ambavyo tunaweza kushirikiana kuhakikisha ya kwamba ule utu wetu, ule ubinadamu wetu, maisha yetu, shughuli zetu haziathiriwi kwa namna yeyote ile na huu mchakato wa kwenda kupata viongozi wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu viongozi wa dini, kama mabalozi wetu wa amani kwenye mkoa wetu, kipindi hiki hotuba zenu zile, mawaidha yenu, mahubiri yenu katika siku zilizobaki hizi, nawaomba sana tutumie dakika chache kuzungumza mahubiri ya kuwahamasisha waumini wetu. Zoezi hili lipite liende kwa amani na utulivu. Lakini hawawezi kufanikiwa watu wanaotaka kuvuruga amani bila kuwatumia watu, bila kuwachochea na kuwahamasisha waumini katika nyumba zenu za ibada. Na wakati mwingine hata kuwapa labda visenti viwili vitatu, wewe chukua kisu, wewe chukua nani. Ndio maana akasema tunawaombeni sana viongozi wa dini, uchaguzi utapita, Iringa yetu itaendelea inshallah. Nchi ipo. Uchaguzi ni zoezi la kipindi linakwisha. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu viongozi wa dini, hili jambo la amani mliseme katika nyumba za ibada katika siku hizi zilizobaki.